Ndugu, ni kwa neema ya Mungu tu. Hivyo ukilingia Mungu atampa mwingine ili aitende haki ndugu ipasavyo. Huduma ulio nayo wewe usilingie, mali ulizo nazo wewe usizilingie, pesa ulizo nazo wewe usizilingie. Uzima ulio nao ndugu ni kwa neema tu, amani ulio nayo ni kwa neema ya Mungu tu, vyote ulivyo navyo ni kwa neema ya Mungu tu. Basi kama ni kwa neema ndugu, usiviringie, maana siyo vyako bali ni vya Mungu. Usiringe kwa cheo chako ulicho nacho wewe, wala kwa nafasi yako, wala kwa akili zako, wala kwa cheo chako, wala kwa taaluma yako, wala kwa akili zako, wala kwa pesa zako. Kwa habari za maisha hizo ndugu hazijulikani, kwa habari za maisha hizo ndugu hazijulikani. Hivyo yakupasa usiringe kwa jambo lolote. Yeah. Usiringe kwa nafasi uliopo, usiringe kwa nafasi uliopo. Nafasi ulio nayo ndugu ni kwa neema ya Mungu tu. Nafasi ulio nayo ndugu ni kwa neema ya Mungu tu. Hivyo ukilingia Mungu atampa mwingine ili aitende haki ndugu ipasavyo. Huduma ulio nayo wewe usilingie, mali ulizo nazo wewe usizilingie, pesa ulizo nazo wewe usizilingie. Wapo watu wamejisahau wakizani kwamba nafasi walizo nazo ni za bure tu, ni za bure. Wamesahau kuwa mtoa nafasi ni Mungu aliye juu. Wamesahau kuwa mtoa nafasi ni Mungu aliye juu. Wamejisahau, wamejisahau. Enyi matajiri, msiwacheke masikini kwa vile hawajafanikiwa. Tambua bado ni wakati haujafika, siku wakati ukifika watatendewa na Mungu. Siku wakati ukifika watatendewa na Mungu. Tumia vizuri ndugu nafasi ulio nayo, wala usicheze nafasi ulio nayo. Tumia vizuri ndugu nafasi ulio nayo, wala usicheze nafasi ulio nayo. Tena jali yale mambo yanayokupelekea wewe uendelee kuishi katika ulimwengu wa leo. Oh, oh. Linda sana ulicho nacho kisikuponyoke wewe ndugu yangu, Kwa nafasi uliopo, usilinge kwa nafasi uliopo. Nafasi ulio nayo